Niambie kipenzi changu.
Safi. Nikumisi afu.
Alafu hii mida uliokuja sio mida mizuri sana unajua eh?
Nimekumisi bebi wangu.
Sasa hii mida ni hatari. Wewe una mme bwana wewe.
We vipi bana? Hebu acha mambo yako, nimemdanganya hapa, nimemwambia nenda saluni. Nenda saluni kuweka dawa nywele, kwa sijali.
Ah, poa.
Nimeaga.
Mimi nakusikiliza wewe tu mami. Kama unaona muda uliokuja ni sahihi, it's okay.
Sawa. Yaani hapa mimi hapa na zawadi yako.
Zawadi gani tena?
Ni sasa mbona unashtuka makasiriko, shida nini?
Ah, amchelewi nyie zawadi, kumbe unataka mimi ndo nikupe hiyo zawadi yenyewe.
Bwana, mimi na zawadi yako na nilia. Hapa nilipo nina mimba. Nina mimba yako wewe.
Ha? Eti na mimba yako wewe, mke wa mtu we, na mimba yako. Una mimba yangu hiyo ni zawadi?
He?
He? Haya tunaishije sasa? Wewe mke wa mtu tunaishije?
Bwana, afu mimi yani mimba kwanza nimebeba kwa makusudi.
Makusudi vipi Jessica?
Kwa sababu nakupenda, nakupenda Salum. Hii tu upendo wangu kwako, mimi nakupenda, nakupenda. Ndio maana nimebeba hii mimba makusudi kabisa ili niishi na wewe.
Ah, haya bwana. Kwa hiyo sasa una mpango wote kuhusu hiyo mimba?
Mpango wangu ni kubeba mimba na nimeshabeba, na shida yangu mimi niishi na wewe. Mpango wangu ni kuishi na wewe. Nina mimba yako, nataka kuishi na wewe hapa.
Wife Salum, nimesikia kila kitu mlichokiongea, ila kwa sababu nilikuwa na maongezi yenu, sitaki kuwakatisha maongezi yenu, muendelee na maongezi yenu.
Bwana. Amna mwanangu.
Asanteni. Ah, endelee, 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 hakuna shida. Sawa? Ah, endeleeni tu, endeleeni, endeleeni, endeleeni. Sina shida. Sina shida.
Ndio ulichokuwa nakitaka.
Kini sasa?
Nilikwambia usio muda wa kuja hapa. Mbona unielewi lakini?
Sasa nafanyaje haya? Yaani nifanyaje?
Nenda kamsikize mmeo sasa, mnaambia mimi unafanyaje? Haya ni ya kuyamaliza wewe na mmeo. Ni wanawake wabishi wabishi wabishi. Ah! Mambo gani sasa? Nataka kugombanisha urafiki wetu. Hakika limenikuta leo.
Kichwa kimesaza ni majaribu, mwenzako mapenzi yananitesa.
Mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe.
Mke wangu,
Ndio.
kwa kitu ulichokifanya sijafurahia kabisa. Mke wangu,
Naomba unisamehe mume wangu, najua nimekosea, naomba unisamehe sana.
umeenda kutembea na rafiki yangu kweli? Isitoshe ukabeba na ujauzito wake.
Hapana mume wangu.
Hapana, hapana, naumia.
Najua nimekosea mume wangu, naomba unisamehe sana.
Yaani mali zote nilizokupa nimekukabidhi kila kitu, umeona mimi sifai?
Hapana mume wangu.
Yaani aya, ushabeba ujauzito hapo, mimi mtaani wataniona vipi? Naheshimika.
Ndio mume wangu, naomba unisamehe, najua nimekosea.
Haya mke wangu, nimekusamehe,
Umenisamehe mume wangu?
ila nakuomba kitu hiki
Ndio mume wangu.
kimoja, iwe siri, kwa sababu umenifedhesha
Sawa.
mimi kwa jinsi ninavyoheshimika hapa, watu watanichukulia vipi?
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sawa,
Nimekuelewa mume wangu, asante. Asante sana, nakupenda.
na mimi pia nakupenda mpaka tu mapenzi haya.
Asante. Basi sawa mume wangu, ngoja mimi nikakuandalie chakula.
Ah, sawa mke wangu,
Haya.
nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya, asante. Mke wangu mimi anaenda kutembea na rafiki yangu kweli? Mimi watu wanavyoniheshimu hapa mtaani kweli?
Tena naenda kutembea na rafiki yangu ambaye namfahamu mimi, yule mshikaji wangu. Aya. Wanawake kibao. Ila. Okay, sawa.
Oh, bwana Salum, karibu bwana.
Ndugu yangu asante sana. Hapa sasa nimefuata pilipili bwana, nichangamshe mchuzi.
Salumu wa mapochopocho.
Ndugu yangu.
Mbona umeshika kichwa, kuna shida gani? Na kweli siku kama sikuoni sawa hivi siku hizi.
Ni kweli ndugu yangu. Ni kweli siko sawa kabisa kabisa kabisa.
Ehe.
Yule rafiki yangu Mkondo yule, si unamkumbuka yule?
Nini nakusibu? Mkondo namjua sana.
Ana virasrasta hivi, jamaa fulani msalabu msalabu hivi.
Mkondo huyu wa Barakashe.
Ehe, sasa yule jamaa bwana mkewe yule.
J.
Je, swadakta. Bwana nimempa mimba.
Ehe.
Na kama unavyojua tena mbaya zaidi akatukuta tunaongelea masuala ya mimba. Ina maana anajua kila kitu, ndio kinachonipa mawazo ndugu yangu hicho.
Kwa hiyo umeamuaje?
Sielewi cha kufanya. Mke wa mtu nasema nafikiria nini? Hiyo ndo basi tena, mimba na mtoto ishapotea hiyo.
Kaka, funguka, acha ujinga. Ile damu ni ya kwako, ndio mke wa kwake, lakini mke ni wa kwako, mtoto ni wa kwako.
Labda hatuelewani.
Usikubali damu yako kapotea.
Kupanda shamba, yaani unapanda mahindi kwenye shamba la mtu unasema ni damu yako.
Kaka, unavuna mahindi, shamba unamwachia. Mke mwachie, lakini kuna siku ile damu yako itakulilia ndugu yangu. Usikubali damu yako kulia. Mimi nishakufanya masiala hivi damu yangu mpaka leo kapotea. Lakini kila siku anawaza, inaumiza kichwa. Kaka, usikubali kupite hiyo. Tafuta damu yako.
Kama inaingia akilini hiyo kaka eh?
Kaka, fanya jambo, binadamu uvue, tafuta mtoto wako.
Mr. Mkwezi toka nikujue ndo umeongea cha maana.
Sio cha maana, kitakuwa cha maana kama utakifanyia kazi. Sitaki taarifa je zingine. Fanya ikiwezekana ubinadamu uache, fanya kitu cha kupata damu yako. Nadhani umenielewa ndugu yangu.
Ila sasa ndugu yangu hata hiyo pilipili yenyewe nilokuambia. Nachukua kweli lakini sasa mia yako nitakupitishia bwana.
Nilijua tu. Maelezo mengi, hamna shida, basi chukua hii bana, hata kama umechanganyikiwa hii angalia bana. Chukua hii.
Haya ndugu yangu.
Shilingi yangu basi. Ndio mtaji wangu mimi huo.
Nitakupitishia ndugu yangu, usiwe na wasiwasi. Sawa ndugu yangu.
Kafanya hivyo. Yaani unakubali uache damu yako kisa nini?
Sawa sawa.
Niache damu? Yaani hata kama mke ni wa kwake, mtoto ni wa kwangu, nitapata tu mtoto wangu. Pia ni damu yangu mimi, kuna siku damu itanililia. Ndugu yangu akafanya jambo huko, hatuwezi kuacha damu yetu ipotee.
Sasa hapa Jessica nimekuita wewe ili unipe mrejesho wa kile nilichoenda kumwambia kule mume wako eh? Imekuwaje huko sasa? Kwa sababu sielewi, yani moyo wangu bado una pressure. Yule ni rafiki yangu unajua eh? Aya uniambie amekuwaje huko?
Yaani cha ajabu na cha kushangaza. Yaani kanisamee. Kanisamee na kasema atalea mimba. Ya, sikiliza.
Wewe mtego huo, mtego huo.
Tulia. Atalea mimba yeye amesema yani tufanye siri, watu wengine wasijue kwamba sio mimba yake. Kwa hiyo yani hapa
Wewe nisikilize. Sasa kuna kitu nataka nikwambie mama. Wanaume tunajijua, wanaume hamna mwanaume ambaye yuko hivyo hata siku hii moja. Hamna mwanaume wa hivyo. Hasa mimi nina mpango hapa. Siku zote Jessica, ukitaka kizuri sharti uzulike. Sijui unanielewa? Hapa mimi nina mpango.
sijakuelewa.
Nisikilize kwanza. Cool down mami. Nina mpango.
Kitu gani hicho?
Nisikilize kwa makini. Umeiona hii?
Ni nini?
Shika, acha uoga.
Ni nini hiki? Nini?
Wewe unapenda kuishi na mimi? Hicho kitu hatari, ficha.
Mimi sikuelewi, yani mimi sielewi.
Sikiliza kwanza, nisikilize mimi. Wewe unataka kuishi na mimi?
Mimi nakupenda.
Hasa ni hivi, umeona hiyo? Hiyo nilokupa. Itunze vizuri, hiyo ni sumu.
Ya nini sumu? Kwa hiyo unanipa sumu ya nini? Sumu ya nini?
Nisikilize. Sumu sasa ni za nini? Sumu si za kuua.
Huwa unamaanisha nini?
Hapa natakiwa umwekee mmeo hiyo sumu kwenye chakula.
Mume wangu. Ehe.
Afe.
Yaani ni muue mume wangu.
Nitakuoa.
Hey, afu ili iwaje sasa iwaje?
Si uishi na mimi. Ila fanya kama nilivyokuambia.
Yaani ni muue mume wangu kwa sababu unioe au?
Ndio hivyo.
Mimi naogopa ba, mimi naogopa.
Sawa, nakupenda. Sasa ndo nimuue mume wangu jamani?
Jikaze, maisha yanataka userious. Jikaze. Acha maswala uoga. Unaweza ukaishi na mimi kama ni mwoga mwoga kiasi hicho wewe?
Hapana.
Ni hivi, chukua hiyo sumu, kamwekee kwenye chakula, anakufa. Sisi tunaenda kukaa pale kama mke na mume, alafu mission itakuwa hivyo. Tutalea mtoto wetu kwa amani kabisa, kila kitu kitaenda sawa. Acha uoga bwana wewe. Wewe unapenda vitu vizuri alafu una roho nyepesi hivi. Fanya kama nilivyokuambia. Alafu usinywe sana Pepsi wewe na matatizo mtoto wangu, sitaki awe mjinga mjinga kama yule boya wako yule. Urafiki na yenyewe na ufe tu. Kwa mimi ndo nakwambia hivyo. Fanya kama nilichokwambia. Majibu yake mazuri sana. Tutaishi kwa raha sana.
Basi sawa, mimi nitafanya hivyo. Ila kumbuka kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu ya mtoto wangu na kwa sababu nakupenda wewe hapa.
Ndo inavyotakiwa hivyo. Ufanye hivyo kwa ajili yangu pia.
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Kila heri katika hiyo kazi niliyokupa.
Sawa.
Halo. Kwa vijana wafanye kazi sasa hivi. Ah, safi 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 safi. Safi. Mimi ndo napenda vijana kama hao. Kwa sababu inatakiwa ufanye kazi. Simamia kijana hiyo miradi, simamia. Yeah. Sasa kuna nani? Kuna mpata yule bwana mdogo yule. Yule anaitwa Hashim, ushampata yule? Umesikia? Wewe bwana Hashim yule kanipigia simu. Kaniambia ile nyumba ya Manzese iko tayari. Sasa kama vipi wewe? Nenda kaiangalie. Haya basi sawa, hebu subiri nakurudia kwanza hapo. Haya. Ah, asante sana mke wangu.
Nimekuletea juisi wewe mume wangu.
Ah, ndio.
Karibu mume wangu juisi.
Asante. Asante.
Sana.
Da. Kweli mama toto. Ya, embe naipenda. Basi kunywa kidogo, kunywa.
Kunywa mume wangu. Yaani mume wangu nimekutengenezea wewe.
Sawa, umenitengeneza mimi lakini siku zote sina kuwaga hivi na kunywa wote na kuomba kunywa basi mama.
Kunywa tu mume wangu, yaani hata usijali kunywa.
Kwa nini hutaki kunywa?
Sio kama siku wewe nimekuletea wewe yani mume wangu.
Sasa umeniletea mimi, kwa nini wewe hutaki kunywa?
Nitakunywa. Nitakunywa mume. Wewe kunywa tu.
Haiwezekani kwa sababu kila siku unatengeneza juisi. Na kunywesha unakunywa. Leo kwa nini hutaki kunywa? Kuna nini kimetokea mpaka hutaki kunywa juisi?
Hamna mume wangu.
Haiwezekani. Haiwezekani, hakuna kitu kama haya, kunywa. Nakuomba. We vipi? Kwa nini hutaki kunywa?
Mume wangu.
Eh?
Naomba unisamehe mume wangu.
Kama kusamehe nishakusamehe muda. Mbona wewe unarudisha mambo nyuma eh?
Mume wangu. Hii juisi nimeweka sumu.
Eh? Ina nini?
Ina sumu.
Wewe mwanamke muuaji wewe. Wewe mwanamke ni shetani. Tena shetani wa kufa.
Naomba unisamehe mume wangu.
Yaani kukusomea kote kule bado unaniwekea sumu kwenye juisi.
Salum aliniambia niweke sumu.
Yaani Salumu umetembea naye kakupa ujauzito, au bado anakushauri uje uniwekee sumu kwenye juisi. Mimi uniue mimi? Hivi Salumu mimi ananitaka nini mimi Salumu mimi ananitaka nini?
Nisamehe mume wangu, mimi nimekuwa mjinga.
Yaani kweli kweli mimi Salumu tena rafiki yangu.
Nisamehe mume wangu. Nisamehe mume wangu. Nisamehe mume wangu.
Wewe ufai mwanamke, ufai, ufai, ufai.
Mume wangu naomba unisamehe.
Toka, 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 toka. Toka.
Maisha.
Mwanamke gani huyu? Yaani Salumu mimi anataka niue. Salumu. Ah, kweli mwanaharamu. Yaani anamshauri aniwekee sumu kwenye juisi.
Hapana, hapana. Hapana.
Salum. Salum.
We nini bwana? Nini wewe sasa hivi? Nini shida? Eh?
Nimefukuzwa na mume wangu.
Mmeo yupi tena? Marehemu anafukuza watu?
Salum, nimeshindwa kumuua.
Hey! Tatizo hili kabisa, tatizo kabisa.
Nimeshindwa kumuua kabisa Salum, na nimemwambia kila kitu, nimemwambia ukweli wote unaoendelea.
Ah. Umemwambia nini? Umemwambia nini?
Kila kitu ambacho tulipanga mimi na wewe.
Kipi?
Kwani ukijui?
Kwa hiyo mwambia mimi ndo kasema mimi ndo nataka. Yaani wewe ni yako nini sasa hapo?
Nimeshindwa kumuua Salum, nimeshindwa.
Ushaharibu, ushaharibu, ushaharibu. Mambo gani sasa hayo unafanya? Ah, uona haya tutaishije sasa hivi? Sasa sikiliza ndugu yangu. Yaani wewe mwanamke nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Siwezi ishi na wewe kama hivyo. Kwa sababu gani? Kwanza umeshindwa kufanya nilichokwambia. Sasa ninaishije na wewe wakati rafiki yangu yuko hai? Hivi hata hii jamii itanichukulieje? Eh? Acha masuala ya ajabu. Umeshindwa kumuua, mimi na wewe ndio basi, rudi kwa mmeo. Nisikilize, acha kunishika. Nisikilize. Kwanza wewe mkosi inaonekana.
Wewe unifanyia hivi Salum kwa nini lakini?
Hivi cha kwanza umesubutu hata kumuua mmeo. Mimi ukipata mwingine zaidi yangu na mimi siwezi kubali jambo kama hilo bwana wewe. Hata hivyo nikikubali hiyo mimba mimi nitaile. Kwanza sina uhakika nayo bwana wewe. Yaani hivi we mama we niache kwanza. Niache niongee nimalize. Haya umeyataka. Hivi wewe kwa haraka haraka hata ingekuwa wewe mke wa mtu akwambie eti oh, nina mimba yako nimetunza kwa ajili yako, nimekuja siku ya hatari, wewe ungekubali? Bwana we? We rudi tu.
Mimi nitaenda wapi Salum, nitaenda wapi mimi?
Utaenda ulipotaka upaue. Nenda mama.
Nifanyia hivyo unanigeuka.
Sikugeuki. Nenda nenda nenda. Toka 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 toka. Nenda bwana wewe, usinijilize hapa. Usijilizelize, toka. Nywele kama isuka, upo upo tu manywele lafu lafu kwa toka toka.
Sawa, sawa Salum, mimi naondoka, lakini kumbuka kwamba hiki kiumbe ni chako na utamkumbuka huyu mtoto.
Ndio, nenda bana wewe. Nenda, kiumbe changu utakikumbuka. Mke wa mtu umejisaulisha kabisa yani. Tena mambo ya ajabu mimi. Nenda bana wewe. Ha? Yaani huyu mwanamke, hata nikija kusema naishi naye vipi kwanza? Mwanamke wa hovyo, anataka mweke sumu mume amuue kwa ajili yangu tu. Akija kutokea mwingine na mimi sijafa, aende zake bwana. Mtoto nitakuja kumtafutaga huko, sio maswala ya ajabu ajabu eti mtoto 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 kitu gani? Sasa hivi mimi niishi na mwanamke wa mtu, wewe jamii itanichukuliaje mimi? Aende bwana huko. Ha? Unafikiri mimi nafagilia mambo haya? Ujinga kabisa, siwezi kuishi na mwanamke wa kipumbavu kama huyu mimi. Jinga mtupu.